Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini.
Mtazamaji wa Hope Channel, nikukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kimekuwa ni baraka kubwa sana kwako, kipindi ambacho tunakula katika meza ya Kristo akitulisha neno lake, lakini mwisho tunakuwa na maombi. Angalia namba ambayo inapita katika skrini yako hapo. Hiyo namba unaweza ukaandika maombi yako, ukaandika shuhuda zako pamoja na email ambayo tumetengeneza tayari kwa ajili yako ili kuweza kutuma maombi, lakini pia zaidi sana email hii ni kwa ajili ya ushuhuda. Tunahitaji kusoma baadhi ya shuhuda zenu na tutakuwa na kipindi nadhani Jumatano ambayo inakuja. Kabla sijaanza, nitakuwa na dakika kama 5 au hata 10 za kusoma shuhuda mbalimbali ambazo tayari tumezipokea. Watu wametuma shuhuda zinagusa moyo, na wewe ni mmojawapo. Jitahidi sana uweze kutuma ushuhuda wako. Kabla ya kuanza somo la leo, hebu tuweze kuomba. Mungu mtakatifu, asante sana kwa siku ya leo. Tunapoanza kipindi hiki, mtazamaji ukapate kumbariki popote alipo, ukamguse kwa namna ya pekee sana. Na hata wakati kipindi kinaendelea, yule ambaye ana changamoto ya afya akapokea uponyaji, ambaye ana msongo wa mawazo akapate amani. Tenda miujiza kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kizazi tunachoishi ni kizazi ambacho kinahitaji kumjua Mungu zaidi kuliko kingine, kwa sababu taarifa ziko nyingi sana mitandaoni. Kuna habari nyingi zinaendelea, na hizi habari lazima uzichuje na uangalie kwamba je, zinanifaa au hazinifai. Kipindi kilichopita tuliona kosa la Daudi. Tukaona kwamba katika makosa ambayo Daudi alifanya ni kosa la kudhani ya kwamba ushindi wake katika vita unategemea idadi ya askari alionao. Tukaona kwamba Daudi alifanya kosa kubwa sana la kuwahesabu askari wake. Yaani wakati ule wananchi wote ni askari, lakini unawagawa kulingana na uwezo wao na karama zao. Kuna kikosi maalum cha kulinda mfalme, vilikuwepo na vikosi vingine, lakini wananchi waliobakia wote ni jeshi la akiba walikuwepo. Daudi siku moja akamwambia Yoabu, tuma watu waende wakahesabu taifa zima, akapata idadi yake. Yoabu aliona moyo wa mfalme alikuwa amekusudia nini, akamwonya, akamwambia, kwa nini ufanye jambo hili? Mbona litaleta hasara kubwa sana? Tukagundua kwamba tatizo ilikuwa sio kuhesabu tu, tatizo ilikuwa wapi alielekeza tumaini lake. Lakini pia wakati mwingine wanazuoni wanasema zamani sensa ikifanyika, ilitakiwa kila baada ya sensa kufanyika kulikuwa na sadaka inayotolewa kwa mujibu wa Torati kulingana na sensa ya watu jinsi ulivyohesabu kwa kichwa. Ile sadaka ukiangalia maana yake ilikuwa pia na maana ya kwamba ni kuonyesha ya kwamba hawa watu sio nao wategemea, bado namtegemea Mungu. Na hapa ndipo watu wengi pia hawajui maana ya sadaka. Sadaka sio kumhonga Mungu. Mungu hana shida. Sadaka ni heshima. Sadaka ni heshima. Ndio maana maandiko yanasema mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitajazwa. Hasemi mlipe, amesema muheshimu. Kwa Daudi alikosa heshima kwa Mungu hapa. Ilitakiwa baada ya kuhesabu wale watu watoe sadaka kwa ajili ya vile vichwa kwa mujibu wa Torati. Hakufanya hivyo. Daudi alipoona ya kwamba yote hayo ambayo ameyafanya, akiangalia idadi ya wanajeshi, akatazama kikosi ambacho kinamlinda, mwisho kosa alilofanya, alivyoona matokeo yake, Daudi alikiri ya kwamba hakuna wa kutumainiwa isipokuwa Mungu peke yake. Usimwone Daudi wakati mwingine akisema wenzetu wanazungumzia magari. Anapozungumzia yale magari hana maana ya magari hao ambayo tunazungumzia sisi. Alikuwa anamaanisha chariots. Ni magari ya kifalme na magari ya kijeshi.
Daudi anasema sisi tunajivunia jina la Bwana. Ni mtu ambaye amepitia uzoefu, amepigika, ameona kujitegemea mwenyewe kuna makosa. Na wewe unayenitazama leo, ni mara ngapi ulitegemea elimu yako katika mafanikio? Ni mara ngapi ulimtegemea daktari katika tiba yako? Ni kweli daktari ni mtu muhimu sana katika afya yako, lakini naye amefundishwa na Bwana. Ndio. Unaweza kusema mchungaji alifundishwa chuoni. Kule chuoni kule wanafundishwa na Bwana. Lakini mchungaji, kuna maprofesa wanafundisha wa madaktari. Wale maprofesa walifundishwa na Bwana. Muulize dokta yeyote, hata ambaye daktari ananisikiliza hapa sasa hivi, anaelewa hili kuliko sisi walei katika nyanja ya daktari, ya kwamba wanapojifunza medicine, wanapojifunza madawa, wanapojifunza utabibu, kuna kitu ambacho wanajifunzia kinaitwa kadava, ambao ni mwili wa binadamu halisi. Kwa hiyo akijifunza mishipa, anajifunza mishipa kwa kuangalia kadava jinsi ilivyo. Sio kwamba tu anaangalia kule kwenye michoro, lakini anakuja kuangalia mshipa halisi kwa kiumbe. Kile kiumbe kimeumbwa na nani? Kimeumbwa na Mungu. Dokta amefundishwa na Mungu. Wanapojifunza ubongo, anajifunza Mungu alivyotengeneza ubongo na unavyofanya kazi. Kwa ile elimu yote ni ya Mungu. Kwa tuwaheshimu madaktari wetu sana, tuwaheshimu sana, na hata mimi nawaombea sana na wauguzi, lakini nasema hivi, mwisho wa yote aliyekuponya ni Mungu. Tumtegemee Mungu. Tumuone Mungu kwa madaktari. Tumuone Mungu kwa maprofesa wanaotufundisha darasani. Tumuone Mungu tunapofika salama katika safari. Tumuone Mungu, tusione madereva zaidi. Ndio inatakiwa kuwapongeza madereva kwa kuwa wamejitoa, pia wamekubali kutumiwa na Mungu. Tunapaswa kuwapongeza madaktari, tunapaswa kuwapongeza walimu wetu, lakini Mungu ndiye aonekane zaidi. Usitegemee mali yako, usitegemee pesa. Unanitazama, kuna watu wamekufa na wana pesa. Kuna watu wana pesa nyingi sana, lakini hivi tunavyoongea hawana amani, kwa sababu hiyo pesa inatumika kumsaidia aweze kuwa na mashine ya kusafisha damu, maana figo zimekufa. Kuna mtu ana pesa, amenunua figo ndio, lakini bado yuko ndani anatibiwa, anasubiria figo ikubali. Usilalamike, mshukuru Mungu, usitegemee vitu, mtegemee Mungu. Leo tunaangalia somo muhimu sana, kutoka kupakwa mafuta hadi hatima yako. Sijui kama hili umeligundua, kizazi ambacho tupo katika moja ya changamoto zake kubwa. Hivi vizazi wanavipanga, wataalamu wa vizazi wanajua namna ya kuvipanga. Mimi sijawa mzuri katika kuvipanga vizuri, lakini kuna hicho Gen Z, sijui kuna generation gani, sijui kuna alpha, kuna nini, wanajua wenyewe kuvipanga hivi vizazi. Lakini hivi vizazi vina tamaduni zake na mtindo wake wa maisha. Kila mtindo wa maisha na malezi ya utotoni vilikuwa vinasaidia kile kizazi kukabiliana na mazingira wakiwa watu wazima. Ndivyo inavyokuwa wote. Sasa kwa kadri maisha yanavyokuwa marahisi, ndivyo uwezo wa kukabili mazingira unapungua. Hiyo ni kawaida, huwezi kubishana nayo. Huwezi kumchukua mtoto wa mzungu aliyekulia Ulaya, aliyekulia Marekani, ukampeleka pori la Wamasai, ukamwacha na mtoto wa Kimasai, ukawaacha porini, utakuta wa kizungu amechoka na amekwisha, wa Kimasai bado anapambana. Kwa sababu mazingira yale magumu ya porini yanamsaidia yule mtoto aweze kujua kuyahimili mazingira yake. Kwa moja changamoto ambayo naikuta kwenye kizazi hiki ambacho Mungu atusaidie sana tuweze kuamka, tuweze kubadilisha mtazamo ili tuweze kusaidia watoto wetu ni hiki. Kizazi hiki kinaishi wakati ambapo kila kitu kimerahisishwa. Vitu vingi ni rahisi. Vile ambavyo itakiwa kutumia akili sana, sasa hivi hutumia akili sana. Ni simple. Tumeingia kizazi cha AI, kila kitu ni AI. Kwa hiyo unarahisisha mambo. Kuna mtu hajui kabisa kuchapa, inamaanisha kuandika kutumia kompyuta. Hajui kabisa. Lakini anajua tu kuingia na kufanya kitu fulani, AI itamwandikia kila kitu. Kwa tupo kwenye kizazi ambacho pia ukiangalia hawa watoto waliozaliwa miaka ya 70 na kitu, miaka 80 na hapo ndipo utakuja miaka ya 90, nadhani inaishia hapo kama sijakosea, inategemea na ulipotoka nyumbani kwenu. Lakini hii kizazi kinapoisha, kuna kizazi kinakuja ambacho hakitaweza kukabiliana na mazingira vizuri kwa sababu hakijapitia ugumu wote, kila kitu kimerahisishwa. Wanatumia calculator, wanatumia magari ya kuchezea yaliyotengenezwa China, wanatumia mipira ambayo imeshajazwa upepo tayari, kazi yao ni kucheza tu. Kwa hiyo kila kitu kimerahisishwa. Lakini kizazi cha kwetu sio, wakati tunakuwa tukiwa wadogo, hayo magari mnaweza mkahesabu kijiji vijiji viwili vitatu, kuna watoto wawili au mmoja analo na ameletewa. Kwa hiyo sisi magari yetu yalikuwa ni magari ya kutengeneza na migomba, ni magari ya kutengeneza na ndala zilizoisha, ni magari ya kutengeneza tairi zake kwa kutumia magunzi yale ya mahindi. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia vitu vilivyopo kutengeneza maisha yetu na michezo yetu sisi wenyewe, michezo ya kuruka kamba, ambayo leo kizazi hiki inabidi uende ukanunue kamba. Sisi tulikuwa tunaunda kamba zenyewe za katani wenyewe, mnaruka wenyewe hapo. Mipira kutengeneza hizo vitenesi, tulikuwa tunaenda kwenye miti, unakata ule utomvu, kuna mpira unatoka pale, unaunda mwenyewe mpaka panatoka kile kitenesi, unajaza, maisha yanaenda. Kwa hiyo unakuta ni kizazi ambacho kina uwezo mkubwa sana hata wa kustahimili mambo kuliko wengine wote. Hata ukiangalia kwenye talaka, takwimu zinaonyesha wazi kabisa kwamba kizazi hiki ambacho kimezaliwa baada ya mapinduzi ya kiteknolojia, wakiwa na vitu vingi ambavyo nimevitaja hapo, hawakai sana kwenye ndoa kwa sababu uwezo wao wa kustahimili mambo ni mdogo. Kila kitu kilirahisishwa. Kila kitu kilikuwa ni rahisi kabisa kabisa. Na kwa hiyo hao wengine kidogo bongo zao zimetengenezwa kustahimili mikiki. Ninapoongelea somo la leo, kutoka kupakwa mafuta hadi hatima yako, nahitaji ni kuonyesha kwamba kila mmoja aliyezaliwa duniani, wewe unanitazama sasa hivi, Mungu amekuleta duniani kwa makusudi. Kuna kitu ambacho Mungu amekuleta kukifanya. Lakini kabla hujafikia katika ile hatima ambayo Mungu amekusudia, kuna kipindi cha katikati hapa ambacho huwa kinasahaulika sana. Ni kipindi ambacho ni muhimu sana, kutoka kupakwa mafuta, yani kuandaliwa, kuthibitishwa na Mungu hadi kufikia kule Mungu alipokusudia. Kuna kipindi muhimu sana hapa katikati ambacho hakizungumziwi na hatupendi kukisikia, lakini kipindi muhimu sana hapa katikati ambacho unatakiwa uweze kukitumia vizuri ili uweze kufikia hatima yako kwa uzuri. Ndio. Ngoja kidogo nikupe maneno kidogo ambayo yatasumbua akili yako, alafu utaona jinsi ambavyo unaanza kubadilisha mtazamo. Kufanikiwa katika maisha yako, una kila kitu muhimu, na naongelea kila kitu muhimu. Una nyumba, una gari la kusafiri. Natoa mfano tu, sina maana kwamba huo ndio mafanikio, hapana, ni mfano natoa. Una nyumba ya kukaa, una chakula, uhakika wa chakula, una usafiri, uhakika wa usafiri wako vizuri, vyote hivi unavyo. Kupata hivi vitu ukiwa una miaka 60 na kupata hivi vitu nilivyokutajia ukiwa na miaka 30, mwenye miaka 30 atafurahia vitu zaidi kuliko mwenye miaka 60. Kwa hiyo kama ukapata neema ya kuwa na hekima ya kimungu, ukafikia makusudio ya Mungu aliyokuita mapema, una furaha zaidi katika kutumikia ule utumishi kuliko mtu aliyejigundua ameitwa kufanya nini, amebakisha miaka 10 anakufa. Sasa vijana ambao mnanisikiliza, mna wakati wa kuchuja vizuri. Mnaonitazama, una wakati wa kuchuja vizuri. Ninatumikia wito nilioitwa au ninapiga bla bla za maisha? Kijana yeyote ambaye ananisikiliza, ambaye anaelewa hiki ninachokisema, huwezi kupoteza nguvu zako na starehe za dunia, ila utahakikisha unatumikia wito wako vizuri, maana katikati ya kupakwa mafuta na kufikia hatima yako kuna kipindi hapa katikati wengi hawakisemi. Twende zaidi, hatujasoma andiko bado. Nataka tukisoma andiko tunatiririka tu, umeshanielewa vizuri. Katika taaluma ya werevu wa kihisia, emotional intelligence, kuna masuala kadhaa ambayo yanatajwa na wataalamu wa sayansi ya tabia. Moja, wanasema unaweza ukawa na akili sana, namaanisha kwamba IQ ikawa kubwa, una ujuzi wa ufundi mzuri sana, una ujuzi wa mathematics, una ujuzi wa accounts, una ujuzi wa graphic designing, una ujuzi wa kila kitu. Lakini wanasema wataalamu wa sayansi ya tabia, ambao mimi ni mmoja wao, wanasema kwamba kama utashindwa kuwa na werevu wa kihisia, akili za kihisia, Haya mengine yote ulio nayo hayatakuwa na faida, kwa sababu utashindwa kuishi na watu vizuri. We kila siku una react, kila kitu unafoka, kila wakati umenuna, au kila kitu wewe unacheka. Hiyo pia sio werevu wa kihisia pia. Lakini sio kila kitu tena wewe wenzako wanacheka wewe hucheki. Yaani bado kuna tabu hapo. Kwa kuna vitu vya kuangalia hapa. Sasa sikia hapa. Wanasema hata kama mtu akikutukana, una uwezo wa kutumia werevu wa kihisia wewe ukamshinda kwa kuto kutembea katika mawimbi sawa na ya kwake. Kama tu utajua kutumia kipindi kati ya kutukanwa na kujibu, kuna kipindi hapa katikati ni muhimu sana. Ukikizingatia hicho, utajua namna ya kudhibiti majibu yako. Amekutukana, unaanza kutafakari, ameniita mbwa, kwani mimi ni mbwa? Hapana. Ameniita mbwa, alivyoniita mbwa nimepata ugonjwa? Hapana. Ameniita mimi mjinga, kwani mimi ni mjinga? Hapana. Yaani ukishaanza, hicho ndio kipindi cha katikati hicho. Ukianza kuanalyze alichokuambia na ukweli jinsi ulivyo, utapunguza reaction. Baada hapo ndipo unaanza kusema huyu aliyenitukana ana msongo wake, kuna kitu anakipitia na yeye, ameshindwa kudhibiti akili yake vizuri, nikimjibu vibaya na mimi nitakuwa kama yeye, ninanyamaza, ninaachana naye. Hii kipindi ni kizuri ukitumia vizuri, kwa sababu hapa katikati kuna taarifa, kuna mashabiki wanakuja kwenye ubongo wako. Wako wengi sana mashabiki wapo. Shabiki mmoja hapo atakwambia amekutukana mbele ya watu, amekudhalilisha, na wewe lazima umdhalilishe. Ukimjibu na yule anajibu, mnaanza kujibizana. Unapoendelea kujibizana, hasira zinapanda. Hasira zikipanda, homoni ya kujihami na kujikinga inapanda. Ikipanda, hapa mbele katika ubongo wako kuna sehemu tunaita prefrontal cortex, haifanyi kazi vizuri kuchuja maneno. Unaanza kuropoka, ndipo watu wanakujua, kumbe tulimjua yuko vizuri na yeye kumbe ni bure. Umeshajiharibu kabisa. Lakini ukijua kutumia vizuri kipindi cha katikati hapa, umeenda vizuri. Anasikiliza. Kitabu cha Zaburi 23 fungu la 5, Biblia inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mafuta yanapoongelewa katika habari ya wafalme au manabii, ilikuwa ni ishara ya kutengwa au kuteuliwa kwa ajili ya kazi fulani. Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza. Nitakuja kuangalia muktadha wa hili andiko kwanza kabla ya kufika kwenye muktadha wa andiko. Kwa hiyo Daudi alitiwa mafuta na Bwana mwenyewe. Yoshua naye pia alitiwa mafuta na Bwana mwenyewe. Alafu makuhani kama Haruni walikuwa wanatiwa mafuta pia. Yale mafuta pia yanaashiria Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amempa kila mtu, yani anapoingia ndani ya mtu kuna namna mbalimbali watu wameitwa, lakini ile nguvu inayotenda ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa mfano kwenye kitabu, ukiangalia kwenye vitabu vitano vya Musa, wakati Musa anajenga hekalu, Mungu alimwambia kabisa kwamba ni mtafute Bezaleli, maana ndani yake nimeweka roho ya ufundi. Kwa hiyo kumbe kuna fundi kapenta ambaye ananiangalia hapa. Wewe mafuta yako Mungu aliyokupa ni mafuta ya kutengeneza furniture. Sasa huwa watu wakisikia tu fulani amepakwa mafuta, wanachukulia aliyepakwa mafuta ni kwa ajili ya kuhubiri, ni kwa ajili ya kufundisha, ni kwa ajili ya uponyaji, ni kwa ajili ya miujiza. No. Mafuta yana upana zaidi ya hapo. Kuna mtu ana mafuta ya biashara, hayo ndio mafuta yake. Wale wasiojua hiki kitu kwa kutokielewa na kutafsiri vibaya, wakaanza kuita nyota. Wasema kila mtu ana nyota yake, lakini mimi nakwambia leo kila mtu ana mafuta yake. Ikiwa kwenye Torati Mungu alimpaka mafuta Bezaleli na wenzake kwa ajili ya mambo ya ufundi, hilo kundi limetajwa hapo, kila kitu wamewekwa kwa ajili ya hiyo kazi. Kuna watu walipewa mafuta kwa ajili ya kushona nguo. Kaangalia Biblia yako vizuri, kila mmoja ni mafuta yake. Kitu ambacho binadamu tunakikosa ni kushindwa kuweza kutambua mafuta ya mwingine, na ujue mafuta ya kwake sio ya kwangu, na mafuta yote yanahitajiana ili kujenga mwili wa Kristo. Mimi ambaye nahubiri leo sasa hivi, ukinitazama hapa studio, unanitazama moja kwa moja kabisa, kuna mtu ambaye anarekodi, ni mafuta yake hayo. Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya kurekodi, lakini nyinyi mnaotazama hamumuoni. Asipokuwepo huyu mtu, ninyi hamwezi kuniona. Kwa kazi yetu kubwa sio kushambuliana, ni kutambua mafuta ya mwingine. Ujue kuna siku utataka mafuta ya kuhani, na kuhani naye kuna siku atahitaji mafuta ya mfalme. Naongelea viongozi wa serikali hapa. Na kuna siku kiongozi wa serikali atataka mafuta ya kuhani na mwalimu wa dini. Na kuna siku hao wote wawili, kiongozi wa serikali, kiongozi wa kidini, wanakutana kwa fundi seremala.
Kila mtu ana mafuta yake hapa. Kwa badala ya kushambuliana, ni wakati wa kutambua. Lakini ujue kabla ya kufikia hatima yako, kila mmoja lazima apitie zoezi la jangwani kwanza. Sehemu ya pili ni kwenye kitabu cha Zaburi 23 fungu la 5, anaposema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hili andiko lina maana ya pili muhimu sana kwa muktadha wa andiko hili. Zama zile mtu yeyote ambaye alikuwa na rafiki yake ametoka safari ya mbali, wakati anakuja rafiki yake alikuwa anampokea. Anapompokea huyu alikuwa anamwandalia meza, karamu. Anapomwandalia karamu, moja ya vitu ambavyo alikuwa anapakwa ilikuwa ni mafuta ya mizeituni kwenye kichwa ili kupoza kichwa, maana ilikuwa ni safari ndefu. Kwa hiyo wakati anapokula, ili aweze kufurahia kile chakula, ilibidi aweze kupakwa mafuta. Na leo wamegundua ya kwamba mafuta ya mizeituni mojawapo ya tiba ya maumivu ya kichwa. Kwa hiyo zama hizo walikuwa hawana aspirin, walikuwa hawana paracetamol kama sisi. Kwa hiyo wao ilikuwa tu kichwa kinauma kwa sababu safari ndefu, wanakufunga kitambaa hapo kichwani vizuri, wanakumiminia mafuta kichwani ili uweze kupoza kile kichwa, uweze kuenjoy chakula. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu unanisikiliza, Mungu hafurahii watoto wake wakipata shida. Mungu anafurahia watoto wake wakipata raha. Angalia, huyu anasema umeniandalia meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Waliokuwa wanamdharau, waliokuwa wanamcheka, hawakujua wanamcheka na kumdharau mgeni wa Mungu. Kwa hiyo Mungu amemwandalia chakula, Mungu amemwandalia na meza, Mungu amemwandalia na mafuta. Nataka kwa neema ya Bwana uweze kulelewa na kumwomba Mungu aweze kupatia hili kabisa. Utaliona baadaye hapo mwishoni kabisa. Chochote ambacho Mungu amekupa, iwe wewe ni mwalimu, iwe wewe ni daktari, iwe wewe ni nani, usije ukafanya kazi kwa kiwango ambapo huenjoy kazi yako. Lazima saa ifike na wewe ukae mezani, ule mezani kwa kufurahia kile ambacho Mungu amekuita kukifanya. Kiswahili cha kisasa kwenye andiko hilo hilo anasema umeniandalia karamu mbele ya maadui zangu. Unaona sasa inakuja eh? Umeniandalia karamu mbele ya maadui zangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kimejaza mpaka kufurika. Hizi ni baraka zinazotajwa hapo. Kwa hiyo amejaziwa kile kikombe mpaka kimejaa na kufurika. Bwana mmoja ambaye anaitwa Joe Paterno anasema the will to win is important but the will to prepare is vital. Kutaka kushinda au nia ya kushinda ni muhimu, lakini nia ya kujiandaa ni muhimu zaidi. Wengi wanapenda kushinda, hawapendi kujiandaa. Msikie mwingine tena anaitwa Jim Rohn anasema don't wish it were easier, wish you were better. Usitamani mambo yangekuwa mepesi, tamani wewe uwe bora zaidi. Ungelijua ugumu unaopitia unakufanya uwe imara zaidi. Huwezi kulinganisha mtu anayepasua kuni kwa kutumia shoka na mtu anayeandika au anayeandika kutumia kompyuta. Mikono yao haiko sawa. Huyu mmoja ana mikono migumu, huyu mmoja ana mikono milaini, lakini wote wapeleke kwenye kazi ya kupika. Huyu ambaye kazi yake ni kuchana kuni, mikono yake inastahimili moto kuliko huyu mwenye mikono laini. Kwa hiyo kila unapoingia kwenye jaribu, Mungu anakufanya kuwa imara zaidi. Hey. Bwana mwenye Seneca naye anasema difficulties strengthen the mind as labor does to the body. Magumu yanaimarisha akili kama vile kazi inavyoimarisha mwili. Kwa hiyo wewe ambao unapitia ugumu wote sasa hivi unanitazama hapa, nataka utazame huu ugumu katika jicho la tofauti. When you change the way you look at things, things you look at will change. Unapobadilisha mtazamo jinsi unavyoangalia mambo, mambo unayoangalia yatabadilika. Kwa kuna namna misuli yako ya imani inatengenezwa, kuna namna misuli inatengenezwa. Kuna mithali ya Kichina ambayo niliipenda sana, inasema hivi, walinukuu kwa Kiingereza alafu nitaisema kwa lugha ya kwetu ya Kibantu. The gem cannot be polished without friction. No man perfected without trials. Jiwe la thamani haliwezi kung'arishwa bila kusuguliwa, wala mtu kukamilishwa bila majaribu. Rafiki yangu, tunasherekea kumiminwa kwa mafuta kwenye vichwa vyetu.
Lakini mara nyingi hatujaandaliwa kwa ajili ya joto la moto ambalo hufuata mara baada ya kupakwa mafuta. Katika uelewa wetu wa kibinadamu wenye kasoro nyingi, tunatamani baraka na baraka ya mafuta ya kiungu au ya kumilikishwa samahani. Katika hekima yake isiyo na kikomo, Mungu hutuandikisha katika tanuru la majaribu. Kwa hiyo kabla Mungu hajakumilikisha, anakuingiza katika tanuru la majaribu ili akuandae. Huu ni ukweli usiopendwa. Kumbuka wakati unajifunza kuendesha gari, kuna vitu vingi sana vilikuwa vinakusumbua. Mara umeenda huku, mara umekosea, mara imekuwa ndivyo ilivyokuwa, lakini mwisho ulimasta, uliweza. Mimi nasema hivi, ni bora mtu anayekosea kuliko mtu ambaye hatendi kabisa, maana hatajua. Bora ujaribu kitu ukosee, maana kwenye kukosea ndio kuna kujifunza. Lakini wakati mwingine pia nataka nikwambie, jaribu lolote unalolipitia lisije likawa na uzito kuliko mtazamo wa kimungu katika jaribu hilo. Wakati mbingu inapoweka muhuri wake wa hadhara kuwa chombo chake, adui hukusanya majeshi yake ya ngazi za juu kupinga mpango wa Mungu. Lazima ujue hilo. Kupakwa mafuta hakutoi kinga dhidi ya jangwa, ila mafuta ndicho kigezo hasa cha kutoka jangwani au kututoa jangwani. Ndio. Sasa sikia vizuri hapa. Mbingu zikiweka tu muhuri pap hadharani kwamba huyu ni mtumishi wangu, nimemuita kwa ajili ya kazi fulani, shetani anakusanya majeshi yake yote, anaanza kushambulia. Sasa tukisema hivi watu wanadhani tunaongelea habari ya wachungaji, habari ya wainjilisti, habari ya walimu. Hapa naongelea kila mtu. Kuna mtu huko hapa, wewe ni meneja wa benki, umeandaliwa kuwa meneja wa benki, ndio kazi. Na Mungu anajua kwamba siku ukiwa meneja wa benki kuna vitu vya kimungu vitatembea. Kwa lazima shetani anaandaa majeshi yake ili kupingana na hii anointment ambayo Mungu ameiweka kwako tayari, huu upako au mafuta. Sasa sikia hapa kidogo ili iweze kukusaidia. Haya mafuta yanapowekwa, Mungu anapokuweka mafuta, watu baadhi wanaweza wakanotice. Na wanapo notice, shetani huwa anaanza kutazama kwa jicho lingine kwamba huenda huyu ndiye. Wale watoto waliouawa wakati wa Yesu waliuawa kama bahati nasibu kwa sababu walikuwa hawajui Yesu ni yupi. Ndio maana yule bwana akaua watoto wote, lakini kumbe Yesu alikuwa tayari yuko Misri. Wakati wa Musa, kwa sababu mafuta yake yalionekana, wakaua watoto wa kiume. Targeti ya shetani na Farao ilikuwa ni Musa, lakini walishindwa kumjua Musa ni yupi. Wakajikuta wao wenyewe ndio wanamtunza Musa. Mungu ni wa ajabu kiasi kwamba anahitaji kukumaliza, Mungu anamfanya kuwa mtunzaji wako. Mungu akusaidie sana ili ukifika hapo usije ukaanza kujivuna. Unajua, tukitazama safari za mwisho za Mfalme Daudi na Yesu Kristo zina mfanano mkubwa sana. Na pia anaitwa mwana wa Daudi. Wote walipitia katika kitendawili kikubwa cha majukumu mazito. Nitakuwa naenda huku na kule, huku na kule kabla sijamaliza somo la siku ya leo. Hebu tumwangalie Yesu kidogo. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3 fungu la 16 na 17 anasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama njiwa akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yale ni mafuta. Akawekwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Biblia ndivyo inavyosema hivyo. Lakini baada tu ya kutiwa mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu, kuna kitu kilitokea. Unapoangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 fungu la 13 kuna maneno haya: ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu kuanzia siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda Rama. Unaona kuna mfanano hapa? Yesu anatiwa mafuta, Roho wa Mungu akashuka. Na Daudi anatiwa mafuta, Roho wa Mungu anashuka. Hey, kuna mifanano kadhaa iko hapa. Sikia. Mungu anapokuweka mafuta, usitarajie kupata taji siku ile ile. Kuna kipindi kati ya kutiwa mafuta na kuketi kwenye kiti, kipindi cha katikati kinaitwa mafunzo. Hapo kwenye mafunzo ndio watu wengine hawapendi hapo. We ni shahidi ambaye ulikuwa kwenye mazingira kama ya kwetu. Sisi hatujasoma shule za kupanda mabasi. Sisi tumesoma shule ambazo unatembea kwa mguu kwenda shule. Tulikuwa hatupendi kuamka asubuhi. Nchi ya baridi. Unadamka asubuhi, unaenda shule. Kile kipindi hatukipendi. Lakini kumbe ni training.
Najua kule nyumbani Tanzania kuna kitu hapo nyumbani huwa anapenda sana kukisema. Kuna mchekeshaji mmoja anaitwa Bwakila, anaulizwa ni kipindi gani shule unakipenda sana, anasema mapumziko. Ndio anakipenda hicho kipindi sana. Ndivyo ilivyo wote. Mwalimu wa hisabati alikuwa hapendwi, na bahati mbaya wakati ule walikuwa wanaingia na fimbo kama 10 zimebebwa hapo. Lakini nataka nikwambie, unanitazama, kama kuna somo muhimu kwa mtoto ni hisabati. Sina maana geography sio muhimu, lakini hisabati ni muhimu kwa sababu inamsaidia mtoto ubongo wake kutatua matatizo. Anaanza kujifunza kutatua matatizo mapema akiwa mdogo. Ndio uzuri wa hisabati huu. Na hisabati sio ngumu, mgumu ni mwalimu. Hisabati haijawa ngumu, ni somo zuri na rahisi kweli kweli, lakini mgumu ni mwalimu. Na walimu wa hisabati wanaonisikiliza, usifurahie hata usijione una akili sana. Ukiona watoto wanafeli hisabati darasani kwako, ataletwa mwenzako, utashangaa mwenzako huyo watoto wanafaulu, utajiuliza imekuwa kwaje? Ni tekniki za ufundishaji tu ndio zinakuwa tofauti. Sasa sikia hii kwenye kitabu ambacho tunakiita The SDA Bible Commentary, gombo la pili, anapotafsiri kitabu cha Samueli, kuna maneno ambayo ameyaweka vizuri sana. Ngoja tu niweke kama kasamari ka haraka tu, haraka haraka. Anasema kwenye Seventh Day Adventist Bible Commentary gombo la pili, Samueli wa kwanza sura ya 16 na ya 13 inabainisha kuwa ingawa Roho alimjilia Daudi, hakuinuliwa madarakani, bali alirudishwa kwenye uficho wa zizi la kondoo, akianzisha kipindi kirefu cha majaribu makali. Yesu amepakwa mafuta, anaenda jangwani. Daudi amepakwa mafuta, anaenda kuchunga kondoo. Haendi kwenye ufalme, lakini Mungu anamuona kama mfalme. Na mimi nataka nikwambie, unanitazama, jione kama Mungu anavyokuona sasa, kwa sababu Mungu hafungwi na wakati. Mungu ana utaratibu na ana muda wake we mwenyewe. Kwenye kitabu kinaitwa Wazee na Manabii sura ya 62 ukurasa wa 641 cha mwaka 1890 kile cha Kiingereza, kuna maneno haya: heshima kubwa aliyopewa Daudi haikumfanya ajivune. Licha ya nafasi ya juu aliyokuwa akienda kuishika, aliendelea na kazi yake kwa utulivu, akiwa radhi kusubiri maendeleo ya mipango ya Bwana kwa wakati wake na njia yake, akiwa mnyenyekevu na mtulivu kama kabla ya kupakwa mafuta. Kijana mchungaji alirudi mlimani na kuchunga kondoo na kulinda kondoo wake kwa upendo kama zamani. Ingekuwa ni wewe, nabii ametumwa kwako akakupaka mafuta, anakwambia wewe ndio utakuwa rais. Hey, dunia, yani mtu wewe unajua kwamba mimi ndio rais wa mwaka fulani, unataja na ule mwaka ulioambiwa kinabii. Lakini Daudi alikuwa mnyenyekevu na amenyamaza kimya kabisa. Na mimi nikwambie, unanitazama hata hivi, kuna mtu ananitazama, wewe ndiwe kiongozi katika eneo fulani ambalo Mungu amekusudia. Lakini nataka nikwambie, hata kama Mungu amekuonyesha, rudi chunga kondoo, nyamaza, tulia, kubali shule ya Kristo. Pale ofisini kwako wamekutoa katika umeneja, wamekupeleka kupanga mafaili, ridhika. Shule ya Kristo. Kuna watu leo ukisikia CV zao kwa alikotoka, ukitazama usema hey, hivi kumbe walikuwa hivi. Kuna watu leo ni wakubwa. Kuna makamu wa rais wa nchi mojawapo hapa Afrika ambaye alikuwa ni house girl, lakini ni makamu wa rais. Kuna huu muda ambao watu wengi hawausemi, ni kipindi cha kufundishwa. Wakati unapopelekwa jangwani, ujue Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama ukiona makucha ya shetani yamekuwa ni makubwa anakutishia, shetani anakutisha kweli kweli, usiogope, kwa sababu jaribu la adui linageuzwa kuwa jaribio lililoruhusiwa na Mungu. Mathayo 4:1 anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kuna vitu muhimu vya kuangalia kwenye hili fungu. Sina muda wa kuidadavua hili fungu kwa kina leo, lakini kuna vitu viwili nataka uvitazame. Aliyempeleka jangwani nyikani ni nani? Ni Roho wa Mungu. Anampeleka kwa nani? Kwa shetani. Hii kitu ni ngumu kidogo. Yaani Mungu anakubali, anakupeleka kabisa kwa shetani ili ajaribiwe. Kwa hicho unachokipitia hapo sasa hivi, hata kama ni kigumu kiasi gani, huwezi kujua aliyekupeleka hapo. Na baada ya Yesu kutoka jangwani tu, alitoka na ushindi mkubwa sana. Ilikuwa ni training.
Lakini pia ilikuwa ni namna ya kutushindia na sisi pia. Pasa sijakuelewa. Wewe hapo unanitazama, hayo yote unayoyapitia, kuna watu wanakuangalia, kuna watoto wanakuangalia. Unapotoka kwa ushindi, unakuwa reference kwao. Wanasema fulani. Mungu anaporuhusu jambo litokee, acha yeye mwenyewe anajua namna ya kukutoa. Chunga mdomo wako wakati huo, usije ukatoa maneno ya laana, bali utoe maneno ya kuhitaji kufundishwa zaidi. Kwani Ayubu alikuwa anajua kinachoendelea? Hata Ayubu alikuwa anajua kwamba kuna kikao kilikuwa kinaendelea mbinguni? Si alishangaa tu huku mali zinaharibika, anashangaa huku ana ugonjwa unapiga, anashangaa vitu vinaharibika. Hajui kama kuna kikao, hajui kama Mungu amemsifia. Mungu amesema hakuna mtu kama Ayubu dunia nzima. Shetani akasema huyu anakupenda kwa sababu ana mali. Akapiga mali, akasema huyu anakupenda kwa sababu ana watoto. Wakapiga watoto wote. Sasa mwisho shetani akamwambia Mungu, mimi binadamu nimewasoma sana na wajua. Ukitaka binadamu achane na Mungu, gusa uhai wake. Na ili binadamu ajue kama anakufa, mletee ugonjwa. Ndipo anasema sasa ngoja tumchape. Ayubu akachapwa kweli kweli. Lakini amechapwa, kila kitu kimeisha. Ameharibika kabisa. Ayubu bado anasema jina la Bwana libarikiwe. Ona mwisho wa Ayubu. Mke wake aliyesema mkufuru Mungu ufe, hatumuoni katika hatima ya Ayubu. Kwa hata sijui kama Ayubu alioa mke mwingine ile ama alikufa, mimi sielewi. Lakini sikia maneno haya. Muumini anakuwa shabaha tofauti na inayoangaziwa katika jukwaa la ulimwengu. Adui anajua kwamba akifanikiwa kukiangamiza chombo kilichopakwa mafuta huko jangwani, anaweza kuzuia ukombozi wa watu wa Mungu. Hiyo ndiyo sababu kubwa na ndiyo target kubwa. Na mimi nakwambia leo unanisikiliza, Mungu alihitaji usikie somo hili, usikate tamaa. Unajua uko jangwani, endelea kushikilia, endelea kupambana na adui kwa imeandikwa, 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 imeandikwa. Uko jangwa la kufukuzwa kazi, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Upo jangwa lolote lile la magonjwa na uko kitandani, magonjwa hayo hayaponi. Alimponya Hezekia pia. Usikate tamaa. Swali la kutafakari. Wakati Mungu anavuruga faraja yako ili kuthibitisha wito wako, je, unatafsiri usumbufu huu kama adhabu ya kiungu au maandalizi ya kiungu? Jiulize. Unapokuwa jangwani, moja ya jaribu kubwa sana ni swala la utambulisho. Shetani anashambulia utambulisho, kwa sababu wale ambao wamefuatilia masomo yaliyopita nimesema jinsi ulivyo, ile asili yako ndio itaamua unastahimili mazingira kiasi gani. Moto ni huo huo, vikombe vyote viwili, kimoja cha plastiki, kingine ni cha chuma na kingine labda ni cha udongo. Vyote ukiviingiza kwenye moto vitajibu tofauti. Cha plastiki kitaungua kwa haraka sana, cha chuma hakitayeyuka bali kitapasuka. Kile cha udongo, cha chuma kitaendelea vile vile, hakitayeyuka kabisa. Ni kwa sababu ya asili. Wewe unanitazama, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umezaliwa na Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Utambulisho wako ndio sababu ya wewe kushinda jangwa. Mathayo 4:3, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe yawe mikate. Unaona jaribu hilo? Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, mgogoro ni utambulisho. Popote unapopitia jaribu, utakubaliana na mimi. Kati ya vitu vinavyokuja akilini mwako, ujue kwamba ni shetani anakunong'oneza. Moja ni hii, Mungu amekuacha. Mbili, una dhambi nyingi sana, anakuchapa. Tatu, maombi yako yasikiwi. Nne, Mungu hayuko na wewe. Kuna watu wake anaowasikia, wewe haupo. Huo ni uongo wa adui. Na mimi nakwambia leo, wewe ni mtoto wa Mungu. Moja ya siri kubwa ya kushinda vita jangwani ni kudumisha imani kwamba wewe ni mteule, wakati mazingira ya kimwili yanapiga kelele kwamba umetelekezwa. Dumisha hiyo imani. Jangwa hulazimisha kuondolewa kwa utaratibu tuliozoea na kwa maumivu makali muunganiko wa usalama wetu wa kidunia. Jangwa limelengwa kutukatisha na mategemeo yetu ya kibinadamu. Kila eneo ambalo unalitegemea, ukiwa jangwani huna kitu unategemea tena, inabidi pale. Kwa lugha nyingine, jangwa unafundishwa kumtegemea Mungu peke yake.
Sio watu, sio mshahara, sio simu, sio umeme, sio chochote. Kwa kila anayenitazama kuna jangwa lako ambalo unalipitia. Yesu alifunga na kukabiliana na Ibilisi akiwa peke yake kabisa. Daudi alipambana na maumivu akiwa peke yake jangwani. Zaburi ya 27:10 anasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Ni nani wamekuacha? Bwana anakukaribisha kwake. Ndio. Mungu anaruhusu kukatwa kwa mahusiano ya kibinadamu ili mteule ajifunze kuunda muunganiko salama na usioweza kuvunjika na mbingu, ambao hakuna usaliti wa kidunia unaweza kuusambaratisha. Ukipiga simu mchungaji hapokei, usilalamike. Ukituma message mchungaji hajibu, usilalamike. Umetafuta mwinjilisti hapatikani kwenye simu, usilalamike. Mungu anakutrain ili uweze kujua ya kwamba anayekusaidia ni Mungu, sio pasta. Nakutazama vizuri na wewe unitazame vizuri. Mungu anahitaji ujue hiyo. Na usipojua hii utakuwa unategemea wanadamu, watakudisappoint. Swali la kujiuliza, je, ni nyavu gani za usalama za kidunia au vibali vya kibinadamu unavyovitegemea kwa sasa ili kuepuka kumtegemea Baba kikamilifu? Kila mmoja ana vya kwake, lazima ajiulize ni kipi, ni kipi. Usaliti ni darasa gumu lakini muhimu. Maumivu makali zaidi hayaji tu kwa kukosa msaada, bali kutokana na marafiki wa karibu sana wanaogeuka kuwa wasaliti. Ukikuta umesalitiwa, uko kwenye darasa. Nimelisema hili kwa wafanyabiashara wacha Mungu, nimesema hivi, mtoto wa Mungu haingii hasara kwenye biashara hata siku moja. Akasema, pastor, mimi mbona nimeingia hasara? Ile sio hasara, ni shule, na ile pesa iliyotoka ni ada, umelipia ada kwenye hiyo shule. Ukitoka hapa hutakuwa mjinga tena, kwa sababu uliingia hasara kwa sababu kuna watu uliwaamini bila kuweka mipaka. Uliingia hasara kwa sababu kuna vitu hukufanya analysis vizuri. Uliingia hasara kwa sababu ya unaita wewe hasara, kwa sababu huenda kuna jambo la kiroho Mungu alikushtua lakini hukuliona. Hiyo hatuiti hasara, hiyo ni ada umelipa, umelipia ada katika shule. Ni ngumu, hakuna ada rahisi. Hata wakati unasoma degree ulikuwa unajua jinsi ulivyokuwa unalipa ada kwa shida. Samueli wa pili 16 fungu la 23. Na shauri la Ahithofeli aliloshauri siku hizo ilikuwa kana kwamba mtu ameuliza neno kwa Mungu. Ndivyo yalivyokuwa mashauri yake Ahithofeli kwa Daudi na kwa Absalom. Ahithofeli alikuwa ni rafiki wa Daudi ambaye alikuwa na akili nyingi sana. Jamaa alikuwa ni genius. Ili jamaa likisema kitu kinatokea hivyo hivyo. Unasikia anasema ni kama shauri la Mungu. Alikuwa best wa Daudi. Lakini siku Daudi amekimbizwa na mtoto wake wa kuzaa anaitwa Absalom, anahitaji kumpindua. Ahithofeli alikuja kuungana tena na Absalom. Kwa hiyo unaposema kwamba umesalitiwa, unaona Daudi na Yesu wanaofanana. Yesu amesalitiwa na Yuda, Daudi anasalitiwa na Ahithofeli. Na nikwambie, Mungu anataka ujifunze kuwa yeye ana hekima kuliko adui yako. Na yeye ndio wa kutegemewa peke yake. Hebu tuangalie kwa haraka haraka, najua muda wangu umeisha na nataka sasa uanze kupata hii vitu vya mwisho mwisho tunapoingia kwenye maombi ili usikate tamaa. Nimekwambia kusalitiwa ni shule na ni jambo muhimu sana. Kama hujasalitiwa kwenye maisha na mtu unayempenda na kumtegemea, bado wewe hujatoka jangwani. Sikia Samueli wa pili 17 fungu la kwanza, nitasoma baadhi ya mafungu pale mpaka mwisho kwa spidi kubwa. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalom, niruhusu nichague watu 12,000 niondoke na kumfuata Daudi leo usiku. Nitamshambulia akiwa amechoka na amevunjika moyo, nami nitamtia wasiwasi. Watu wote waliokuwa pamoja naye watakimbia. Nitampiga mfalme peke yake. Kumbuka hapo Daudi ameshasalitiwa na mtoto wake, kwa hiyo Ahithofeli yuko upande wa mtoto wake, wanahitaji kumuua Daudi. Fungu la 4. Shauri hilo la Ahithofeli lilimpendeza Absalom na wazee wote wa Israeli. Kisha Absalom akasema, mwiteni Hushai pia yule mtu wa Arki, tusikie anataka kusema. Hushai alipofika, kwa sababu Absalom alimuuliza hivyo alivyosema Ahithofeli, je, tufanye kama alivyotushauri? Kama sivyo basi tuambie shauri lako. Hushai akamwambia Absalom, wakati huu shauri alilolitoa Ahithofeli si jema.
Fungu la 8. Zaidi ya hayo, Hushai akamwambia, wewe unajua kwamba baba yako na watu wake ni mashujaa na kwamba wamekasirishwa kama dubu jike nyikani aliyenyang'anywa watoto wake. Mbali na hayo, unajua kwamba baba yako ni bingwa wa vita, yeye hatakaa usiku kucha pamoja na watu wake. Daudi sio mjinga kiasi hicho. Hata sasa amekwisha jificha kwenye mojawapo ya mapango yaliyoko huko au mahali pengine. Mtu yeyote atakayesikia kuuawa kwa watu katika mashambulizi ya kwanza atasema kuwa mauaji yametoka katika kundi la wafuasi wa Absalom. Watu wote waliposikia hivyo, hata wale watu wako walio shupavu, wenye mioyo shupavu kama ya simba, watavunjika kabisa kwa hofu, maana Waisraeli wote wanajua kuwa baba yako ni shujaa, wote walio pamoja naye ni watu hodari. Fungu la 11. Shauri langu ni kwamba uwakusanye kwako watu wote wa Israeli tangu Dani hadi Beersheba upande wa kusini, wawe wengi kama mchanga wa bahari, na wewe mwenyewe binafsi uende vitani. Nasi tutamwendea Daudi mahali popote atakapoweza kupatikana, na tutamvamia kama umande unavyoiangukia ardhi. Basi hakuna atakayesalia, hata kama atakuwa yeye mwenyewe au watu wake wote wa Israeli. Wakasema, shauri la Hushai ni bora kuliko shauri la Ahithofeli. Wakakataa shauri la Ahithofeli kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kulishinda shauri jema la Ahithofeli ili aweze kumletea Absalom maafa. Umegundua shauri la Ahithofeli hapa linasema kwamba ni jema. Wangefanya siku ile Daudi wangeshammaliza. Lakini anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kulivuruga shauri la Ahithofeli. Na baada ya pale, unajua Ahithofeli alitoka kaenda kujinyonga kwa sababu tu shauri lake halijasikilizwa. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Usiogope wasaliti. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Unamtegemea nani katika maisha yako? Huu usaliti unapotokea, badala ya kwanza kulalamika, jua uko jangwani, kuna kitu ambacho unafundishwa. Mungu anahitaji akufundishe jambo. Kubali kufundishwa. Tishio la maisha linapokuwa kubwa na kutishia na kutisha, linaweza kutenganisha hata wanaopendana bila kuona madhara ya kutengana huko kwa wakati huo. Kuna watu ambao ni wasaliti mpaka watakuharibia mpaka ndoa yako, watakuharibia mpaka watoto wako. Lakini jambo hili likitokea, badala ya kuchukua reaction mbaya sana, kitu unaweza kusema, mchungaji, mbona jambo hili limekuwa zito? Ukisimama na Ayubu katika mahakama utashinda? Utamshinda Ayubu wewe? Uwekwe wewe na Ayubu. Ayubu asimulie ya kwake yote na usimulie ya kwako, unatoboa? Unaona, hata wewe mwenyewe unasema hapana. Unajua ubongo wetu jinsi ulivyo, ubongo chochote utakachowaambia ufanye utafanya. Ukiwaambia ubongo ili tatizo limekuwa kubwa linaniumiza, ubongo utakutafutia lundo la mafaili ya kuonyesha unateseka. Kwa utajikuta unapata kila aina ya sababu ya kwamba unateseka. Lakini ukaanza kuambia ubongo, katika hili jambo kuna nini cha kujifunza kiko hapa. Na walimu wazuri sasa hivi katika vyuo, katika maeneo mbalimbali, wanatia moyo wanafunzi wao kuwa na mijadala, discussions na presentations. Waje wafanye mjadala, walete wasilisho ili watu waweze kulisikiliza. Maana ile inamsaidia mtoto au mwanafunzi kujenga uwezo wa kifikra. Daudi alisalitiwa na Ahithofeli, Yesu akasalitiwa na Yuda Iskariote. Lakini pasta, Yuda alikuwa rafiki wa Yesu. Yuda alikuwa genius kwanza, nataka uelewe. Yuda alikuwa genius. Jamaa alikuwa na akili. Nenda kasome vizuri historia za wale wanafunzi wa Yesu. Kulikuwa na majamaa ambao yalikuwa na uwezo mkubwa wa akili pale. Yalikuwa ameenda shule. Moja wapo ilikuwa ni Yuda. Yuda alikuwa na uwezo mkubwa kiasi kwamba pamoja na kwamba Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru anayejua accounts, hakupewa kazi ya kutunza hazina au fedha za kile kikundi cha Yesu. Hakupewa hiyo kazi, alipewa Yuda. Yuda alikuwa na influence. Jamaa alikuwa liko vizuri. Lilikuwa linajua kona zote za Yesu. Kwa hiyo hata Yesu akipokea 100, mtu akatoa mbea, mwalimu, tunakupa kiasi kwa ajili ya huduma. Yesu alikuwa haweki mfukoni. Akipokea na Yuda, tunza. Ni sawa na mtu ambaye yuko karibu na kiongozi mkubwa wa serikali, alafu yule jamaa ndiye mtunza fedha.
Ni mtu aliyeaminiwa, lakini alimsaliti. Umesalitiwa kazini, umesalitiwa na marafiki, imekufundisha kuwa na mipaka. Sio kila kitu cha kusema kwa sababu tu mtu ni rafiki yako. Usijidanganye. Hapana, nimesema usijidanganye. Kuwa na mipaka. Nenda ukasoma historia ya Daudi. Katika yote aliyoyapitia, Daudi alijifunza katika kila tukio. Kila tukio. Na baada ya hapo nakuta Daudi amejenga mpaka fulani, amejua hapa nilikosea, hapa, hapa nitafanya hivi. Kuna mtu unanitazama sasa hivi, uko jangwani. Inaweza kuwa ni jangwa la ndoa, inaweza kuwa ni jangwa la uchumba. Amekuwa na wewe karibu, umemtambulisha mpaka nyumbani samani, na amekuacha. Amekuacha, leo unaumia mpaka unataka kunywa sumu. Hapana. Kuna kitu naepushiwa wewe ukijui. Mnakumbuka juzi BBC walitoa kitu fulani ambacho na mimi nimeposti kwenye peji yangu pia, ya mwanamama kule nchini Kenya ambaye alipigwa mapanga na mume, jicho hana, mikono, nafikiri mkono wake mmoja umelemaa. Alipigwa panga, liliingia vizuri, liliingia kweli kweli. Huyu mama anatamka, anasema, siku aliponiambia ananipenda, kama ningelijua ndoa inanileta hapa, nisingekubali kuwa hapa. Wewe ambaye unalia kwa sababu mchumba amekuacha, unajua unachoepushiwa. Acha Mungu akupitishe jangwani, muombe hekima ya kumtambua mwenza bora ambaye atakupa amani katika ndoa. Nataka nikuambie, unayepitia changamoto ya kibiashara, changamoto ya afya, hilo ndilo jangwa lako. Hakuna aliyekaa jangwani siku zote. Israeli walikaa jangwani, lakini walitoka. Yesu alikaa jangwani, lakini alitoka. Daudi alikaa jangwani, lakini alitoka. Musa alienda kwa Yethro akafanya kazi ya kuchunga kondoo, lakini alitoka. Na wewe utatoka. Kubali shule ya Kristo. Jangwa. Kila jangwa lina staili yake. Tunapoingia kuomba sasa, wewe ambao unanitazama, hakikisha ya kwamba sasa unamwomba Mungu akusaidie uweze kubadilisha mtazamo. Badilisha mtazamo ili hilo jangwa lako lisiwe na maumivu, bali liwe ni shule. Na akiisha kukujaribu utatoka kama dhahabu. Tunakwenda kuomba sasa popote ulipo. Tunaingia kwenye maombi sasa. Endelea kutuma maombi yako kwenye namba ya simu ambayo inapita hapo. Tuma maombi yako, tuma shuhuda zako. Na nikwambie, sio kwamba tutasoma maombi yote, lakini tunayaombea kwa pamoja kwenye ile simu. Tunaomba kwa pamoja kama vile box la maombi tunavyoweka mikono. Hatusomi yale maombi, na kwenye simu ni hivyo hivyo, hatuwezi kusoma yote, lakini tunayaombea. Mungu akutendee muujiza. Nyie ambao mnaendelea kucomment hapo kwenye YouTube, mnaendelea kuchat, kuandika maombi yenu, Mungu aweze kuwatendea miujiza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu. Anapitia jangwa. Jangwa lake limekuwa zito. Hata hivi tunavyoongea namna hii kwenye kipindi hiki, machozi yanamtoka kwa sababu ya jangwa. Nami nakuomba, ulivyomsaidia Yesu akiwa jangwani, msaidie na mtoto wako. Ulivyomsaidia Musa, msaidie na mtoto wako. Ulivyomsaidia taifa la Israeli, msaidie na mtoto wako pia, ukawapigania. Naomba kwa ajili ya wagonjwa ambao wanatazama kipindi hiki, ukawaguse wakapokea uponyaji. Na kushukuru kwa ajili ya wale ambao wameshuhudia, ushuhuda wao ukawe na nguvu ya kubadilisha watu. Ninaomba kwa ajili ya yeyote ambaye anapitia jangwa la ajira, jangwa la ndoa, jangwa la uchumba, jangwa la afya, kwa mkono wako ukamtoe akawe kama dhahabu. Asante, maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tulivyoomba. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuwashirikisha wengi kipindi hiki ili uwe baraka. Bwana akubariki.